Kwa siku mbili mfululizo, bunge la kitaifa limekuwa mbioni kuokoa Kenya maskini kuepukana na gharama ya juu ya matibabu. Mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya, ambaye pia ni kiongozi wa wengi, ndiye aliyewasilisha mswada huo wa bima ya afya NHIF kwamba walio na mapeni wafaa kugharamika zaidi ili kuokoa wale wasio na ajira. Katika mswada huo, Wakenya wenye mapato ya chini watachangiwa na waajiri wao na vilevile wahudumu wa umma wanaopata mapeni ya juu. Katika kikao cha dhuhuri, mjadala huu ulizidi kupigiwa upato hadi mwisho ambapo kila mbunge aliuidhinisha. Mojawapo ya pendekezo ya mswada huo ni kwamba Wakenya wanaopata mshahara wa chini ya shilingi 10,000 mwajiri wake atachangia kwa kulipa shilingi 350, huku naye mwajiri wa kuchangia shilingi 150. Kwa sasa wabunge wanahisi hatua hii itaboresha nguzo ya serikali ya Jubilee ya afya kwa wote. Naibu wa Rais William Ruto ni baadhi ya viongozi waliopigia upato wabunge kupitisha hoja hiyo mara moja. Hata hivyo, shirika la wafanyakazi nchini FKE imekuwa ikilalama kwamba upitishaji wa hoja hiyo itapelekea baadhi ya waajiri kukadiria hasara na hatimaye kuwafuta wafanyikazi. Kwa sasa hatima ya mswada huo inasalia mikononi mwa bunge la Seneti litakalojadili na kutoa mwelekeo wake. Iwapo Seneti itapitisha, basi Rais Uhuru Kenyatta atakuwa wa mwisho kutoa mwelekeo wa kuidhinisha kuwa sheria au la. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Next week, eh?